Walosema hatuwezi na waje kututizama. Walisema uongozi kwetu hautosimama. Walisema uongozi kwetu hautosimama. Leo tunao ujuzi Unguja hata Mrima.
Nchi yetu imepiga hatua kubwa sana ya maendeleo. Kwanza sio tu kupata uhuru wa Zanzibar uliwapa nguvu ya kuweza kuweka viongozi wao ambao wanaongoza miaka yote, lakini pili ni kuondosha unyanyasaji, kuondosha udhalimu mkubwa uliokuwa ukifanywa na wakoloni, na hakukuwa na Mzanzibari ambaye angeweza kufanya jambo lolote katika nchi hii. Heshima na utu uliotuletea mwasisi wa mapinduzi yetu Sheikh Abeid Amani Karume ndio kutoka hapa hii leo tulipo, tunakaa hapa tunajinasibu. Yote haya ni juhudi za wazee wetu hawa wakiongozwa na mzee wetu Sheikh Abeid Amani Karume. Ndugu zangu wananchi, mara baada ya mapinduzi, wananchi wa Zanzibar walianza kuchakarika, kila mwananchi wa nchi hii licha tu ya kuwa na haki ya kuishi kwa amani, lakini vile vile kupata elimu bure, matibabu bure, kupata makazi yanayostahili ya kuishi mwanadamu. Matibabu bure. Leo miaka 60 matibabu ni bure. Hakuna nchi yote, nimetembelea dunia nzima, sijaona nchi hata moja ambayo mtu ende hospitali akapewa matibabu bure. Hakuna, lazima ulipe. Kwa hiyo hapa matibabu ni bure na elimu ni bure. Vile vile tunamiliki ardhi, tunajenga nyumba zetu za makazi, 1, 2, 3, 4, uwezo wako. Kwa hiyo tunasema kwamba baada ya kufariki tu marehemu Sheikh Abeid Amani Karume, awamu zikawa zinafuata zinaendelea mpaka hivi leo tumo katika awamu ya 8 tukiongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi. Huyu bwana hana chuki, watu wote kwake ni sawa, hana ubaguzi wa aina yote. Sote sisi mawaziri wake tunafanya kazi naye. Mimi natoka chama chengine, sio chama chake yeye, lakini najinasibu kwamba rais wangu ananipenda, anafanya kazi na mimi, hajawahi kunibagua, na sijilapo kwake na ombi akanambia rudi. Ananisikiliza, ananifahamisha, ananiongoza, na mpaka sasa wizarani kwangu kazi zangu zinakwenda vizuri sana. Kwa hiyo hii awamu ya 8 mtaona kwamba kuna maendeleo ya haraka sana. Kwa kipindi kifupi tu mambo mengi sana yamefanywa. Kwa hivyo huu ni ushahidi tosha kwamba Dr. Hussein ana nia safi ya maendeleo makubwa kwa Zanzibar. Ndugu zangu, ujenzi wa barabara hizi mlizindua leo zitawasaidia sana wananchi wanaoishi katika maeneo haya na maeneo ya jirani. Hata kupata huduma rahisi ya usafiri, usafirishaji wa bidhaa zao za kilimo na mambo mengine ya maendeleo. Maisha pala pakijenga barabara na maendeleo mengine na inafuatia. Kwa hiyo mimi nahakika kwamba ujenzi wa barabara hizi utaanza kuimarisha wananchi wanaoishi katika maisha ya wananchi wanaoishi katika maeneo haya. Tunampongeza Sheha wa shehia hii na wananchi wote wa shehia hizi ambao barabara hizi zimepita kwa kutoa ushirikiano wa dhati na wa kutosha wakati wa ujenzi wa barabara hizi ukiendelea.
Nashukuru tena wananchi wote mliohudhuria na pia kwa utulivu mliokuwa nao wakati wote wa shughuli hii na kwa kunisikiliza kwa makini sana na kunipigia kofi nyingi sana. Dkt. Hussein oye! Dkt. Samia oye! Dkt. Idrisa. Baada ya kusema yote hayo, sasa ni hotuba yangu kwa kusema barabara ya Kombeni Nyamanzi ya kilomita 1 na Dimani Market Dimani Beach mita 1.8 nimezindua rasmi. Asanteni sana.